Yo, ebana, msanii Harmonize ameweza kuchapisha post kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story. Yeye ameweza kuandika ujumbe ambao umekuwa ukisomeka hivi: Singeli ni mziki pendwa kwa sasa, bila shaka huu ndio mziki wetu ndugu wasanii, tutumie huu mziki kuimba vitu vya maana kama vinavyoizunguka jamii yetu ili kuiongezea thamani zaidi na kuufanya mziki huu uwe wa kusikilizwa na kila mtu, kila rika, kila jinsia. Mfano swala la foleni ni janga la Afrika nzima kama sio dunia, watafuta riziki wote hupambana na foleni siku za kazi. Poleni sana na majukumu hayo, wangalau bana mngejaribu kuwasemea. Super proud, enjoy. Akawa amemaliza na emoji fulani hivi kama mikono imekutanishwa hivi kuwa kama kopa. So huo ndio ujumbe ambao Harmonize aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story. Hii inakuja mara baada ya yeye kuweza kuachilia track yake ambayo inafahamika kwa jina la Coming Home siku ya hapo jana. Tunafahamu pia kupitia wimbo huo alizungumza pia masuala ya foleni mule ndani. Kuna ujumbe ambao ukiusikiliza ule wimbo unaweza ukaupata. Sasa Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaachilia track za kutosha kupitia huu mwezi tangu ulipoanza. Tunafahamu kwamba wiki mbili zilizoweza kupita aliachilia track pamoja na Rude Boy, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Best Couple, wimbo fulani hivi ambao kwanza ulionekana kukaa kama ki-international zaidi kwa sababu mule ndani pia kimezungumzwa kimombo kidogo, lakini pia ameweza kuchanganya radha. So ni kwamba Harmonize bana, baada ya hapo kuweza kuachilia wiki mbili zilizoweza kupita wimbo pamoja na Rude Boy, hapa katikati siku nne zilizoweza kupita aliachilia wimbo pamoja na Meja Kunta, wimbo wa Singeli ambao wimbo huu yeye alikuwa ameshirikishwa na Meja Kunta, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Jina. Baadhi ya watu wengi sana wakaendelea kumponda Harmonize kwamba hajaufanyia promotion ya kutosha wimbo wa Best Couple ambao alifanya pamoja na Rude Boy, msanii kutoka Nigeria, na sasa hivi pia ameachilia wimbo ambao unafahamika kwa jina la Coming Home, wimbo ambao pia ni wa Singeli. Baada ya kuachilia wimbo pamoja na Meja Kunta unaofahamika kwa jina la Jina, sasa hivi amekuja na Coming Home. Sasa ukiachana na huo ujumbe ambao Harmonize aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story, nataka tu nikwambie kwamba Harmonize pia ametangaza kwamba ebana atakuja na nyimbo mbili ambazo nyimbo hizo zitakuwa ni nyimbo fulani hivi za ki-international zaidi, yani kwamba ni nyimbo za kimataifa ambazo atawashirikisha mastaa wawili ambao hawa ni masuperstar ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye soko la muziki duniani. Sasa baadhi ya watu wengi sana wameanza kukaa kuendelea kusubiri ebana ni nyimbo gani ambazo zitakuja ebana kwa Harmonize ambaye yeye ametangaza rasmi kwamba atakuja na ngoma zake mbili ambazo hizo ngoma zitadondoshwa mwezi huu kabla hata hujaisha. Tunafahamu pia Harmonize ebana mwezi Disemba atakuwa na ebana show yake ataenda kuifanya huko London. So katika maandalizi ya kuendelea kutengeneza ebana ngoma fulani hivi ambazo ni za kimataifa zaidi, anaonekana kabisa kwamba bado yupo jikoni kwa ajili ya kufanya maandalizi ya ngoma zake kali kabisa ambazo ebana zitakuwa na mastaa ambao wao wataweza kusupport hiyo ngoma kwenda viral kinoma noma, lakini pia hata yeye ebana kwenda viral kama msanii. Tunafahamu pia Harmonize ngoma zake ambazo ametoka kuziachilia ni ngoma fulani hivi ambazo ebana ni chache zinazohesabika za kimataifa, na Disemba hiyo watu wanaanza kujiuliza kwamba ni ngoma gani ambazo ataenda kuziimba kwenye stage, kwamba tunafahamu kwamba huko London bana ebana Kiswahili ukikizungumza sana baadhi ya watu wanaweza wasiruke pamoja na wewe, wasivae pamoja na wewe, lakini kama utakuwa na ngoma fulani hivi ambazo ni hit song, basi ebana mashabiki wa hata huko kipande cha London wataweza kuku appreciate na unaweza ukaruka pamoja nao. Harmonize ngoma zake ambazo ametoka kuziachilia ambazo tunaweza kusema kwamba zinaweza zikahesabika kwamba ni hit song, zilishasambaa duniani kote, ni kama vile Me Too pamoja na Abigail Chams, lakini pia I'm Single Again. So hizo ndo ngoma ambazo unaweza ukasema kwamba ni ngoma fulani hivi za kimataifa ambazo anaweza kaimba sehemu yoyote ile duniani. So sasa hivi Harmonize ujio wake wa ngoma mbili mpya ambazo anaenda kuwashirikisha mastaa tofauti tofauti ambao yeye hajaweza kuwataja majina, ndo kitu ambacho kinasubiriwa na wadau wengi sana wa muziki wa hapa Tanzania, wadau wa burudani wakiwa wanaendelea kukaa mkao wa kula kusubiri kazi nzuri kutoka kwa Harmonize. Ni upi mtazamo wako? Dropisha comment yako kwenye comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.